Huku malumbano yakisubiriwa hapo kesho iwapo maandamano ya muungano wa Azimio yatafanyika, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amemwagiza inspekta jenerali wa polisi kuanza uchunguzi dhidi ya watu waliohusika na uchochezi na ufadhili wa machafuko yaliyoshuhudiwa katika maandamano siku ya Jumatatu. Haji amesema kuna haja ya kufichua wale wanaopanga machafuko hayo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameagiza ripoti hiyo kuwasilishwa katika siku 14 zijazo.
Katika barua kwa Inspekta Jenerali wa Polisi, DPP Noordin Haji ameagiza waliohusika na kupanga uchochezi au kufadhili vitendo vya uhalifu wachunguzwe na ripoti hiyo kuwasilishwa kwake katika muda wa wiki 2. Haji akiagiza idara ya polisi kuzingatia masuala yanayofungamana na matumizi mabaya ya mtandao, semi za uchochezi na uharibifu wa mali. Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome akibaini kuwa maafisa 24 wa polisi walijeruhiwa katika maandamano ya Jumatatu wiki hii na magari mawili ya polisi kuharibiwa katika kaunti za Nairobi na Kisumu. Hata hivyo, hali ya kawaida imerejea katika kaunti ya Kisumu ambapo kulishuhudiwa machafuko siku ya Jumatatu. Wafanyabiashara aidha wakilalamikia hasara wanayopata kwa kufunga biashara zao mara mbili kila wiki kwa hofu ya uvamizi.
Ni hasara kubwa kwa wanabiashara sababu hakuna ile faida tunapata. The business is down and tunaomba sana kama wakubwa wanaweza tengeneza maneno ili biashara ikuwe kama kawaida, tupate faida na maisha ikuwe rahisi.
Semi sawia zilisheheni katika kaunti ya Homa Bay ambapo wafanyabiashara walikashifu baadhi ya waandamanaji kwa kuharibu mali licha ya wito wa kinara wa Azimio Raila Odinga kufanya maandamano ya amani.
Hata Jakom ndio nasema na ng'anyo mamuol kung'anya polepole kutafuta haki yenu. Jana mi natafuta haki yenu pale ya biashara yangu, na biashara yangu watu nakuja na rujire, watu inakuja kama polisi, nakuja kama bunduki. Sasa nitafanya nini?
Huku maandamano yakitarajiwa kufanyika tena Alhamisi wiki hii, wafanyabiashara wametoa wito kwa polisi kuwapa hakiki kuwa biashara zao zitalindwa kutokana na uharibifu wa mali wakati wa maandamano hayo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.